Watu watatu ambao kamwe hawatotazamwa na jicho la rehma siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Na wafahamu pia watu watatu ambao hawatoingia peponi kwa kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipopata kusema, thalathatun la yandhuru Allahu ilaihim yawma alqiyama alaqul walidayhi walmar'atu mutarajilatu mutashabihatu birrijali waddayuthu wa thalathatun la yadkhuluna aljannata alaqul walidayhi walmudminu lkhamra walmannanu bima a'ta. Mwisho wa kunukuu. Hapa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabainisha watu watatu ambao siku ya Kiyama hawatotazamwa kwa jicho la rehma na Mwenyezi Mungu. Wa kwanza ni mtu ambaye amewaasi wazazi wake wawili. Mtu ana baba hai, ana mama hai, wanamtegemea, ndio jicho lao, anawatupa, anawatenga, hawasaidii, hawapigi simu wala hawaulizi, maanake amewaasi totally. Huyo mtu hatotazamwa na jicho la rehma siku ya Kiyama. Mtu wa pili ni mwanamke ambaye anajipamba kwa kujifananisha mithili ya mwanamume. Mwanamke mwenye kujifananisha na mwanamume hatotazamwa pia kwa jicho la rehma mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu wa tatu ni dayuth. Huyu ni yule mwanamume asiyekuwa na wivu na mkewe, ni yule mwanamume ambaye hafuatilii maendeleo ya familia yake, hana habari na familia yake hata kidogo, yani yeye hajui chochote kuhusu familia yake. Hao ni watu watatu ambao hawatoangaliwa kwa jicho la rehma siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa na watu watatu ambao hawatoingia peponi. Huyu huyu wa kwanza anarudi tena, huyu ambaye amewaasi wazazi wawili, ana wazazi wake wanamtegemea, hawajali, hawasaidii, hafanyi chochote. Wa pili ni mtu ambaye amedumu kutoka uvulana, ujana mpaka uzee wake na kunywa pombe tu, yeye na pombe, pombe na yeye, huyo hatoingia peponi. Mtu wa tatu ni yule mwenye kutoa na kusaidia, awe ni ndugu, familia, rafiki, jamaa, hata mpita njia, lakini anakusaidia kwa masimango. Bwana, umeona nyumba anayokaa yule, asingepata ile nyumba samana na pesa zangu mimi. Unaona gari anayoendesha yule, asingeendesha gari kama sio mimi. Hayo masimango ya namna hiyo, mtu huyo hata atoe dunia nzima hatoingia peponi. Hiyo ni ahadi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu na muumini, na kukumbusha na kuikumbusha nafsi yangu na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujiepushe kuingia kwenye grupu la watu ambao hawatotazamwa kwa rehma siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu, na tujiepushe na watu ambao hawatoingia peponi bila rehma yake Mwenyezi Mungu, lakini kwa kuvichagiza vile ambavyo Mwenyezi Mungu amevitaka tusivifanye, amevikatazaye. Ijumaa ya leo na kila Ijumaa tuombeane dua kwa kuambizana Allahumma barik lana wa barik alaina. Ijumaa mubarak.